Jambo la mwisho, ufunguo wa msingi wa mwisho. Huu ni wa muhimu sana. Huwa unaonekana ni kama kawaida kawaida, lakini naomba nikwambie, unatakiwa uelewe vizuri. Ufunguo huo unaitwa ubatizo. Ufunguo huo unaitwa ubatizo. Kwa nini tunasema ni ufunguo? Sijui kwa nini Bwana Yesu alisisitiza sana. Nisikize kwa makini. Alipokuwa anawatuma wanafunzi wake katika kitabu cha Mathayo ile sura ya 28 mstari wa 18, sikiza kwa makini. Anaongea kitu ambacho nakiogopa nikisoma mara nyingi, najiuliza maswali, nasema basi namwachia Mungu ataamua. Sikiza kwa makini mstari wa 10, sura ya 28 mstari wa 19. Sikiza kwa makini. Anasema basi enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi. Kwa nini siishie hapo tu kwamba mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi? Sikiza kwa makini. Anasema mkiwabatiza. Kwa baada ya kuokoka ni lazima ubatizwe. Sikiliza. Anasema kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata utimilifu wa dahari. Sasa sikiliza, katika Marko imeelezewa kidogo kwa namna ambayo kidogo ni ngumu, nataka uielewe. Marko 16 imetoa kidogo picha ambayo kidogo inaleta tofauti kidogo, ambayo natamani tuweze kuiangalia. Sikiza kwa makini. Akawaambia, sikiza kwa makini, Marko 16:15, akawaambia enendeni ulimwenguni, sikiza kwa makini, mkaihubiri injili kwa kila kiumbe. Mstari wa 16, aaminie na kubatizwa ataokoka. Aaminie na kubatizwa. Sasa sijui asiyebatizwa inakuwaje? Mimi sijui. Sijui. Anasema aaminie, alafu kinafuata nini? Na kubatizwa ataokoka. Lakini anapomalizia anasema asiyeamini atahukumiwa. Kwa hiyo inawezekana kuamini kuna kufanya ndio usihukumiwe, lakini kubatizwa kuna kitu inakiongeza. Kitu gani hicho? Nataka tuende taratibu. Nakupa tu funguo kwa nini watu wanabatizwa. Labda tujiulize swali la msingi, ubatizo maana yake nini? Warumi 6 mstari wa 4 umeeleza vizuri maana ya ubatizo. Ndio maana nilikwambia pale, sikiza kwa makini, kwamba maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe pekee, ili kila mwaminie asipotee, bali awe na uzima wa. Lakini nikakupeleka sehemu ya nyuma kidogo, nikakwambia kwa nini Yesu alikufa, tukasema na kufufuka. Kwa nini alifufuka? Kwa alikufa tukasema ni mwili wake, si ndio? Mapigo ya mwili wake, si ndio? Na pale msalabani akamwaga damu. Kwa kuna mwili na damu, lakini hakuna jibu la kufufuka. Kitu gani kinatudhihirisha kufufuka? Mpendwa katika Bwana, ubatizo manake unazamisha dhambi, unaacha uchafu chini, alafu unapoinuka manake unainuka kama mtu mpya. Kwa ubatizo ni kuzamisha uchafu. Ndio maana Warumi 6 mstari wa 4, sikiza kwa makini ninaposema. Warumi 6 mstari wa 4, sikiza ninachosema. Warumi 6 mstari wa 4. Natamani tusome pamoja uweze kunielewa. Warumi 6 mstari wa 4 amejaribu kuweka kwa makini sana jambo hili ambalo najaribu kulielezea jioni ya leo. Warumi 6 mstari wa 4, sikiza kwa makini. Anasema basi tukizikwa pamoja naye, kwa tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo. Kumbe ubatizo maana yake unazikwa pamoja na Kristo. Anasema katika mauti yake, kwa kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo tuenende katika upya wa uzima. Kwa unapoenda kubatizwa, unazama, unazikwa pamoja na Kristo na uchafu wote, alafu unafufuka baada ya kuibuliwa kutoka kwenye maji katika uzima ambao unatakiwa kwenda nao. Sasa sikiliza kwa makini, labda tuangalie swali ambalo nataka nikuulize jioni leo. Je, na ndio maana huwa tunaambia watu, sikiliza kwa makini, tuna kisima hapa nje. Huwa tunaambia watu, ukiona maisha yamekuwa magumu na vitu vigumu sana, njoo kupitia kisima cha ubatizo. Tunapokuzamisha kuna vitu vinazama.
Alafu unapoibuka unaibuka ukiwa msafi na mpya, kwa sababu kuna nguvu katika ubatizo. Sasa tuangalie, Bwana Yesu alibatizwa. Wangapi wanajua kama Bwana Yesu alibatizwa? Bwana Yesu alibatizwa? Eh? Kwani alikuwa na dhambi? Kwa nini alibatizwa? Hebu tuangalie mahali ambapo Bwana Yesu alibatizwa ili tuweze kuelewana. Marko sura ya kwanza mstari Mathayo, Marko sura ya kwanza mstari wa 9 inasemaje? Marko sura ya kwanza mstari wa 9. Kwa mko sahihi kwamba Yesu kweli alibatizwa. Marko ile sura ya kwanza ule mstari wa 9 mpaka wa 11 nitasoma katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Marko sura ya kwanza mstari ule wa 9 mpaka wa 10. Sikiliza kwa makini. Anasema ikawa siku zile, ikawa siku zile Yesu alikuja kutoka Nazareti ya Galilaya akabatizwa na Yohana katika Yordan. Akabatizwa na Yohana. Kwa nini Yesu alibatizwa? Na kwa nini akasema wanafunzi wake wote lazima wabatizwe? Sikiza kwa makini mstari wa 10. Mara alipopanda kutoka majini, alipopanda kutoka kwenye ubatizo, amezamishwa pap, anainuka majini. Sikiza kwa makini. Akaona mbingu zinapasuka. Kwani siku zote alikuwa haoni mbingu zinapasuka? Sikiza kwa makini. Anasema akaona mbingu zinapasuka na Roho kama ua akishuka juu yake. Kwa mambo matatu. Cha kwanza, mbingu ikafunguka, mipenyo. Sikiza kwa makini. Cha pili, Roho Mtakatifu akaachiliwa juu yake. Kwa hiyo ina maana siku zote Yesu alikuwa amezaliwa anatembea, hana Roho Mtakatifu. Ndio maana baada ya pale akaenda kufunga siku 40. Sikiza kwa makini. Kwa ubatizo ndio maana anauheshimu. Sikiza kwa makini. Anasema mstari wa 9, ule wa 9, anasema wa 10. Anasema na ua akishuka juu yake. Na mstari wa 11. Na sauti ikatoka mbinguni, wewe ndiye mwanangu mpendwa wangu. Kwa mambo matatu yalitokea katika ubatizo wa Yesu. La kwanza, nini kilitokea? Mbingu zilifunguka. Unapochukua hatua ya imani, ndio maana mtu mmoja aliniuliza, mimi nimebatizwa wakati zamani sana, naweza kubatizwa tena? Nikamwambia no problem, njoo, kwa sababu kile kitendo ni cha imani. Unapochukua hatua kwenda kwenye ubatizo, sema Baba, kama mambo yalikuwa yamefunga kwenye maisha yangu, naomba mbingu zifunguke, mipenyo itokee. Kama kulikuwa na nuksi na mikosi aina yoyote, kama kulikuwa na malaana kwenye familia yangu, napoenda kubatizwa, ile tendo la imani unachokiamini unapoenda kubatizwa ndio kinamata sana. Ninaomba napoenda kubatizwa, naingia kwenye maji pap, ninaomba niviachie vyote, nikitoka pale mbingu zifunguke, mipenyo katika maisha yangu iweze kutokea. Kama nilikuwa na roho ya kukataliwa, kama nilikuwa na roho ya kushuka chini, nipate nguvu mpya. Nakwambia kuhusu falme za mbinguni. Jambo la pili, unapoenda kubatizwa lazima moyoni mwako ujue kwamba kama Bwana Yesu ilivyotokea, nguvu ya Roho Mtakatifu ingie kwako maradufu. Ndio maana kuna watu wanazamishwa, ndio maana kuna hatari sana. Kuna watu walipewa kubatizwa kwenye mito. Unapobatizwa kwenye mito, umeona kwenye mitandao, Bwana Yesu asifiwe, mara mamba amekula mtu. Yesu asifiwe. Lakini pia mtu anaweza kuanza kukimbia. Kuna mtu mmoja tulikuwa tunambatiza baharini, kulikuwa na mapepo. Alipoingizwa kwenye maji ameinuka, nguvu ya Roho Mtakatifu iliposhuka, jamaa akaanza kutimuka kwenye maji na wote hatujui kuogelea. Mungu tu alituhurumia, mvuvi fulani akatokea akamsaidia kubeba. Lakini ni hatari. Ndio maana tunaamua kuna kisima chetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna mambo mapya yanatokea. Baba, naomba napoenda kubatizwa leo, ndio maana unatakiwa uipange siku hiyo, naomba nguvu mpya ingie ndani mwangu. Jambo la tatu, Bwana Yesu alipobatizwa tunasikia Mungu ikatoka sauti mbinguni, huyu ndiye mwanangu mpendwa anayependezwa naye, mfuateni yeye. Unapobatizwa, naomba nikwambie, kama kulikuwa na namna huwezi kusikia sauti ya Mungu katika ndoto, huwezi kusikia sauti ya Mungu katika hali ya kawaida, amini kwamba napoenda kubatizwa na kutumbukizwa kwenye maji nitaanza kusikia sauti ya Mungu. Kuna mtu leo unakuja kwenye ibada, sijui nafundisha nini, lakini unapoingia kwenye magoti, Baba, naomba ongea na mimi. Naomba nikwambie, siwezi kuja kwenye ibada bila kusikia sauti.
Siwezi kutafuta somo tu nikasema nitafundisha kitu fulani. Hamna. Ndio tatizo la utumishi. Kwa sababu Bwana Yesu alimuuliza Petro, alimwambiaje? Petro, Petro, unanipenda? Unakumbuka? Mara ya kwanza Petro akasema ndio nakupenda, unajua Bwana. Petro, Petro, unanipenda? Mara ya pili akasemaje? Wewe wajua. Mara ya tatu Petro akakwazika. Yesu akamwambiaje? Lisha kondoo wangu. Neno ambalo natakiwa nihubirie madhabahuni katika maisha yangu ambao natamani ni kwamba neno linapotoka liponye maisha ya mtu fulani ambaye amekuja kwenye ibada. Isiwe fashion show. Isiwe tumekuja kujifunza tu Biblia, sasa tunaanza ukurasa wa kwanza Mathayo. Ngoja nikwambie, kanisa la kwanza lilikuwa na Biblia miaka 100. Lakini nguvu ya Mungu ilikuwepo. Kwa kinacholeta tofauti ni sauti ya Mungu. Na naomba nikwambie kuna makosa mengi ningeyafanya kama nisingesikia. Ninapochukua hatua tu pop, sauti ya Mungu inaniambia stop, don't go. Sasa unatakiwa ujifunze kusikia sauti ya Mungu. Kwa unapotoka kwenye ubatizo na nguvu ya Roho Mtakatifu imekuingia, unaanza kusikia sauti ya Mungu. Inakuonya, inakusaidia kuishi, kwa sababu vinginevyo utakutana na vitu vigumu. Kuna mtu unakutana naye unataka kumjibu, sauti inakwambia stop, don't answer. Kuna wakati unaamka usiku wa manane unasema mimi navuta shuka Bwana, nitaomba kitandani, unaambiwa amka niombe kwa ajili ya jambo hili. Na unakuta inapotokea hivyo Mungu anafanya mambo makubwa kwenye maisha. Sasa kuna funguo nyingi ambazo tunaweza kusema kuhusu masuala ya kiroho au namna ambayo ilivyo. Labda nisikize kwa makini. Wangapi wanajua kwamba Marekani imepata rais?